Na tukio hapa la wageni wa Malawi wawili walioingia nchini tarehe 24 na walikuja kununua bidhaa hapa Kariakoo, na walifikia hoteli karibu na Gulf Hotel, na walikuwa na mwenyeji wao anaitwa Ombeni na mzee mmoja anaitwa Mwakioma. Sasa hao wenyeji wao ndio waliokuwa wanaongoza katika manunuzi waliokuwa wanafanya pale Kariakoo. So, wakati wamefanya manunuzi ya hizi bidhaa maduka mbalimbali, sio duka moja, maduka tofauti tofauti, wakawa wananunua wanapewa risiti. Kwa namna wao walivyokuwa wanaona zile risiti, walidhani ni risiti sahihi. Kwa hiyo walikuwa wakinunua wanapewa risiti. Walipokutana na maafisa wetu, kwa sababu mzigo ulikuwa mkubwa na risiti zile katika kuzihakikisha wakakuta zina thamani kama ya 1,011,000. Walivyolinganisha na mzigo wakaona mzigo ni mkubwa kuliko ile thamani, wakataka wahakiki zaidi zile risiti pamoja na mzigo. Katika kuhakiki huko wakabaini risiti zilizokuwa zimebebwa na hawa wageni, wao wakijua wamepewa kutokana na manunuzi walioyafanya. Tukabaini baadhi ya risiti ni za mwezi uliopita, mwezi wa 9. Kwa hiyo hii inaonyesha kwamba wenye maduka baadhi wasio waaminifu huokota tu risiti na wakawabambikizia hawa wanunuzi wanapokuwa wakifanya manunuzi yao, ionekane mzigo umetoka na risiti hata kama sio risiti yenyewe halali kutoka kwenye duka husika. Kwa hiyo mzigo ule tuliukamata tukaupaki pale kwenye ofisi yetu jirani hapa ya Kipata, na uchunguzi unaendelea. Hawa ndugu ambao ndio wenyeji wa wageni hawa watatusaidia kwenda kuwapata wafanyabiashara waliofanya kitendo hiki, na watakapobainika tutawachukulia hatua zinazostahili. Ila tu natoa wito kwa wafanyabiashara kwamba kitendo hiki ni kitendo ambacho kinasababisha wateja wakimbie soko la Kariakoo badala ya lawama wanazozitupia ofisi ya TRA kwamba inasababisha wageni wakimbie kwa zoezi la kukamata mizigo, lakini wao ndio wasababishaji, kwa sababu kama mtu anakuja kununua na unampa risiti isiyo sahihi au utoi risiti kabisa au risiti ya mwaka jana ya mwezi uliopita, unamsababishia adha anapokutana na maafisa wa TRA asumbuliwe, lakini anasumbuliwa kwa sababu ya wewe uliyemuuzia. Tunapouza tutoe risiti sahihi kutokana na thamani ya pesa ulizozipokea, na hivyo TRA inaweza kupata kodi kulingana na biashara uliyoifanya. Na zoezi hili ni endelevu, sio mwisho leo. Kama nilivyosema juzi na jana, tutaendelea kuwakamata wanaofanya vitendo hivi mpaka pale watakapojirekebisha.
TRA, pamoja tunajenga taifa letu.